Wamejiunga na chama chetu. Tulipotoka hapo tukaenda kanda tunaita Serengeti ambayo ina mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Maelfu ya watu wametuunga mkono. Tulianza ziara hii pamoja na viongozi wa taifa, Mwenyekiti Mbowe, Mheshimiwa Lissu na viongozi wengine. Tulianzia Sumbawanga, lakini tukapata changamoto ya helikopta. Ziara ikasitishwa mpaka mwezi wa tatu mwishoni. Atakuja hapa Mbowe na Lissu, tutakuwa na mkutano mkubwa zaidi. Lakini nimekuja kuitengeneza njia kama Yohana Mbatizaji, kama mwenyekiti wa kanda. Naomba unitegee masikio kwa dakika chache. Kwa nini tunataka katiba mpya? Kuna mambo mengi sana ya hovyo kwenye katiba tulionayo, lakini nizungumze jambo moja tu ambalo nimezungumza na mahali pengine linalohusu katiba mpya. Kwa nini tunaitaka katiba hii ambayo Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema ni katiba mbovu, inampa rais madaraka makubwa? Na jambo moja ambalo Nyerere alituachia la hovyo ni kutuachia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Ukisoma ibara ya 8 inasema mamlaka itatoka kwa wananchi. Ni uongo, wananchi hamna mamlaka yoyote, ni uongo kabisa. Watanzania hamna mamlaka yoyote, ni kiini macho, na nitawaambia kwa nini. Katiba hii imetoa mifumo miwili ya kisiasa katika nchi moja. Mfumo wa kwanza ndio huu ambao katiba inawadanganya kwamba mamlaka mnayo. Mnachagua mwenyekiti wa kitongoji, mnachagua mwenyekiti wa kijiji, mnachagua diwani, mnachagua mbunge, mnachagua na rais, mkiamini mmechagua wawakilishi wenu, mkiamini mmechagua watu wa kuwasemea, lakini hawa watu hawana nguvu. Baada ya kumaliza uchaguzi, katiba hii imempa mamlaka rais kuteua watu wake. Anateua IGP, mkuu wa majeshi, mkurugenzi wa usalama wa taifa, jaji mkuu, mawaziri, anateua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Akishawateua, kwa bahati mbaya wale wanaochaguliwa na wanaoteuliwa wenye nguvu kwenu niambieni, wenye madaraka kwenu niambieni, mnaowachagua au wanaoteuliwa? Semeni kwa sauti, wenye nguvu dhidi yenu, wanaochaguliwa, wanaoteuliwa? Duniani kote wawakilishi wa wananchi wenye nguvu ni wale wanaochaguliwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawapa madaraka wanaoteuliwa, na ndio maana mwenye nguvu kwenye kitongoji chenu sio mwenyekiti wa kitongoji. Mwenye nguvu ni mtendaji wa kitongoji. Mwenye nguvu kwenye vijiji vyenu sio mwenyekiti wenu, mwenye nguvu ni mtendaji wa kijiji. Uongo? Ukienda kwenye kata, mwenye nguvu anayekaa na hela kwenye kata sio diwani mliomchagua. Hela zinakaa na mtendaji kata, na huyu mtendaji kata anaitika kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yeye kateuliwa na nani? Na rais. Na ndio maana diwani hana uwezo wa kumwondoa mtendaji kata mpaka mkurugenzi atake. Na ndio maana mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake hawana uwezo wa kumwondoa mkurugenzi wa halmashauri mpaka rais atake. Na swali rais, mbunge na DC mnamwogopa nani? Sema kwa sauti, mbunge na DC mnamwogopa nani? Kwa nini mnamwogopa DC? Kateuliwa, anakuja na mapolisi, anakuja na usalama wa taifa, anakuja na TAKUKURU, anakuja na wamgambo, anakuja na yule wa jeshi. Akija hapa DC utasikia mimi ndio msimamizi wa usalama kwenye hapa Chunya. Kajamaa kameteuliwa tu, kakada kachama kama Mapinduzi, hakana ujuzi wowote wa ulinzi. Kanakuja hapa kanawatisha tisha, kanawaogofya, kanawaambia mchange, na kuna vitendaji vingine huko chini vinakaloka. Uongo kweli? Nimeenda kwenye vijiji, katendaji kana lock up.
Na mnawekwa lock up wengine siku 4 5. Hata mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kukuweka wewe lock up zaidi ya masaa 48, na penyewe lazima awe na sababu. Kuna vitendaji huko vinawaweka lock up, na nyinyi na ndevu zenu mnakubali kuwekwa lock up na watendaji. Hiyo ni akili matope? Alafu unaenda kwa mke wako umewekwa lock up na mtendaji, hata yale mambo mengine akikupa wewe mwanamke naye ni mke. Mnawekwa lock up na watendaji kwa sheria ipi? Kwa utaratibu upi? Katiba hii ni mbovu. Nchi zingine kama Kenya, ni kweli rais anaweza kateua, lakini uteuzi wake lazima upitie bungeni. Bunge limthibitishe, kwa sababu bunge ni mkutano wa wananchi. Bunge linamhoji, linafunua makwapa kama yananuka, kama ana sifa nzuri, haonei watu, ana historia nzuri. Bunge linamuuliza, wewe unatakiwa kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, utafuata sheria, utafuata utaratibu, historia yako ikoje, umekuwaje? Wanapekua makwapa, wanamuuliza, wanamuhoji. Bunge likishampitisha, rais hana uwezo wa kumtengua tena. Na ndio maana Kenya unaona rais anaweza kapeleka, serikali yake ikapeleka kesi mahakamani na serikali ikashindwa. Uongo kweli? Wanafanya hivyo kwa sababu rais akishateua kwa katiba yao na bunge likampitisha, kama hana sifa bunge linamkataa, rais alete jina lingine. Sisi hapa rais anamteua jaji mkuu na anaelekeza kesi, hakikisha wakina Msigwa wanafungwa, hakikisha Lissu hapewi hela zake, hakikisha wanaondoka. Katiba hii imempa madaraka rais, anaweza kakuteua saa 2, ikifika saa 6 akakutengua, ikifika saa 8 na kurudisha tena, siku ya pili yake na kufukuza tena. Si mliona Magufuli alivyokuwa anafanya? Katiba ya hovyo. Tunataka tupate katiba itakayorudisha mamlaka kwa wananchi. Wale watu wanaochaguliwa wawe na nguvu. Hawa wakuu wa wilaya hawa, wakuu wa mikoa hawa, kama tutalazimika kuwa nao, wanapaswa waombe kura kwa wananchi. Huyu mkuu wenu wa mkoa wa wilaya katoka sijui Sengerema wapi, si mtu wa Mwanza amekuja, mnaogopa hata kutaja mkuu wa wilaya, mnaona ni dhambi. Mna maisha magumu sana haya. Kama mnamuogopa na mkuu wa wilaya, mna maisha magumu. Yaani maana yake you are not liberated. Ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wengine wezi kama kina Sabaya, vibaka. Utakuta na mapolisi nao wanamlinda mkuu wa wilaya na ving'ona, wi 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 wi, wamebeba kibaka mwizi kama Sabaya, au ni mkuu wa wilaya
na Makonda
na kina Makonda. Kupanda ngamia, kupanda punda hakuongezi hela mifukoni mwenu. Mnashangilia eti jamaa kapanda punda. Huyu jamaa mja akipanda punda ndio hela zinaongezeka. Tunahitaji uchumi ulio imara, na uchumi ulio imara utapatikana kwa katiba iliyo bora, katiba yenye nguvu, katiba inayonyang'anya madaraka makubwa kwa mtu mmoja. Tunataka madaraka makubwa yawe kwa watu tuliowachagua, na ndio maana mbunge wenu hana nguvu. Akijaribu kutoa mdomo watakwambia we nyamaza. Ndio maana Magufuli alisema bila yeye wasingepita, hawakuchaguliwa na wananchi, hawana meno, hawawezi kuwasaidia. Ndio maana ni watu wa kujikomba komba, kujipendekeza pendekeza. Ndio maana ni chawa. Nchi hii mtu ambaye ni chawa anajipendekeza pendekeza ndio anapendwa, ndio anapewa nafasi ya kusikilizwa. Watu wanaosema ukweli, wanaokosoa, wanaohoji, wanaobisha, serikali ya CCM haiwataki. Tumefanana kama enzi za zamani. Kule Makete mnajua kuna kabila la Wakinga. Zamani wakati wa mkoloni, kwa sababu ya kutawaliwa kifikra, watu walikuwa wanang'ang'aniana kumbeba mzungu. Yaani ukimbeba mzungu unafurahia umebeba mzungu. Kiasi kwamba mzungu akikupiga kibao, tulikuwa tunawatania wenzetu, anaenda nyumbani anasema ana kupigwa kibao na nani?
Alipigwa na kibao na nani? Anaona fahari kupigwa na mzungu, ano vile mzungu, ano vile mzungu, ano. Wakinga mpo. Leo sifa kubwa ya Chama cha Mapinduzi, unatakiwa uwe muongo, muoga, mnafiki, mtu nayejipendekeza pendekeza, unakuwa chawa. Hata ukipigwa kibao unasema ah, umenipiga vizuri, hamna shida. Nonsense. Tumekuja kuambia hii katiba, ndio maana Chadema tunataka katiba iliyo bora itakayodhibiti viongozi wa umma, itakayofumua utawala wa hovyo, itakayofumua mfumo wa kiuchumi kupitia sheria mbalimbali na mikataba mbalimbali, sheria zinazokandamiza wananchi. Tunataka katiba mpya ambayo itawafanya wananchi mnufaike na madini yenu, elimu itakayowafanya mfikiri, elimu mtakayokuwa mnahoji. Hii elimu ya kujua panzi na miguu mingapi ni elimu ya hovyo, elimu ambayo haikusaidii, na ndio maana unabaki kuwa mtu wa chini. Kikundi kidogo cha watu wananufaika na mfumo huu. Ndugu zangu wa Chunya, ndugu zangu wa Chunya, hamuhitaji kubaki katika hali mlionayo. Hampotezi chochote zaidi ya minyororo ya utumwa na kifikra ambayo mnatakiwa mtoke. Tokeni kwenye fikra hizo hasi, jiungeni na jeshi kubwa la Chadema ambacho ndio chama pekee kinachofungua ufahamu wa Mtanzania, kinacholeta matumaini. CCM wanaogopa Chadema, na ndio maana Magufuli alishindwa kujibu hoja za Chadema. Aliamua kutupiga, aliamua kutufunga, aliamua wengine kuwaweka kwenye viroba. Ni kwa sababu hoja zetu zilikuwa hazijibiki. Chama cha Mapinduzi, nitajie sekta moja tu ambayo wamefanya kwa weledi. Kama ni maji, uongo, hayapo. Nyinyi wenyewe hapa hamna. Akija waziri wa maji hapa Aweso atawaambia maji yako vizuri sana, tuko vizuri mama, na upiga mwingi, anawadanganya na kasuti kake. Akija waziri wa madini hapa atawaambia madini yanaleta pesa. Ni kweli, pesa inaenda kwa wageni, wanachukua utajiri wanaondoka nao, they don't care. Uwe una maji, uwe na elimu nzuri, uwe na maji, huna hospitali, they don't care. Lakini duniani kote, mimi nimesoma chuo South Africa, nimeishi Johannesburg. Joburg ni moja wa mji ambao umejengwa kutokana na madini. Hapa ukija Chunya, huo ni reflection ya gold. Mji wa kimaskini wa zamani hauoni gold. Ukienda Accra, Ghana, miji yote duniani ambako wamechimba dhahabu, unaona dhahabu kwenye miji yao. Nyinyi hapa mji wenu hauna hata maji. Hii dhahabu inawasaidia nini? The only solution ni kuwapa kisogo CCM. Tupeni nchi, tupeni nchi, tulete mabadiliko, mnufaike na dhahabu yenu. Lakini kama mnaridhika, ndio maana nimesema kama utembei unaweza kadhani mama yako ndio mpishi bora. Sasa mimi nimetembea, nimeenda Ghana, Accra, unaona Accra inavyo reflect dhahabu. Nimeishi South Africa, Johannesburg, naona jiji la Joburg ambalo unaona kwamba gold ilichimbwa ikajenga Joburg, watu wakanufaika. Nyinyi hapa hata maji ya kunywa hamna, alafu wakija hawa jamaa, twende twende, na unaenda. Wakikuuliza unaenda wapi, nasema wamesema twende. Kazuzu vipi? Tuungane maskini, tuungane wenye dhiki, tuungane kuitoa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tuungane kukitoa Chama cha Mapinduzi. Mnasemaje Chunya?
Sahihi.
Chunya mnasemaje Chunya?
Ndio.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Haya maneno nayoongea ni mabaya?
Hapana.
Nasema uongo?
Hapana.
Ninasingizia? Wakija hapa wanasema uongo. Ukienda kwenye kilimo, watu wa AMCOS wanawaibia wakulima.
Katika shida kila mahali, elimu duni. Tumekuja hapa kama rafiki zenu. Umaskini mlionao sio mpango wa Mungu, ni mpango wa CCM. Ikataeni CCM, imewaletea mpango wa umaskini. Wao wanawaza uchaguzi na propaganda. Sisi kwa sababu ni viongozi tunawaza kizazi kinachokuja. Sisi hatuwazi uchaguzi, wao wanawaza uchaguzi. Ni waombe haya nayoyazungumza ya tafakari, yafikirie. Niliambiwa kuna watu wawili watatu wana maswali. Mimi siogopagi maswali. Kama kuna mtu ana swali aje aulize, nitatoa nafasi ya watu watatu, baadaye tuhitimishe. Kuna mtu ana swali? Kama hakuna swali, maana yake mawili, mmelielewa au hamjalielewa? Lipi ni la kweli? Una swali? Njoo tupe na microphone nyingine kama hii.